Shirika la Reli Tanzania tumesikia taarifa iliyotolewa na moja ya taasisi ya uchunguzi kuhusiana na swala zima la baadhi ya abiria si waadilifu ambao wanaotumia usafiri wa treni ya mwendokasi yenye kutumia nishati ya umeme. Kwa upande wa Shirika la Reli Tanzania, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo ndani ya shirika la reli nchini, kwanza kabisa tuliweza kugundua changamoto ilipo. Lakini pili, shirika la Reli Tanzania tuliweza kufanyia kazi hilo. Kwa wale abiria ambao si waadilifu, kuna abiria wachache ambao si waadilifu, hasa wanaopandia maeneo ya katikati mwa stesheni. Kuna zile station za Ruvu, Ngerengere, ndio station hizo. Lakini kutoka Dar es Salaam mpaka Pugu hatuna abiria wa Dar es Salaam mpaka Pugu, ila kuanzia Ruvu, Ngerengere kuna hiyo changamoto ambayo shirika la Reli Tanzania tayari ilishaweza kuwakamata wahalifu hao na waliweza kulipa fine, lakini pia hatua za sheria zinaendelea kufuatwa kwa wale watu ambao waliofanya uhalifu wa aina hiyo. Lakini pia kwa upande wa shirika la Reli Tanzania tunaendelea kuimarisha ukaguzi wa tiketi zetu. Sasa hivi abiria yeyote yule anayepanda usafiri wa treni ya mwendokasi basi ni lazima awe na kitambulisho chochote kile, lakini ambacho kinachoonyesha sura yake pamoja na majina ambayo yapo katika ile tiketi yake yeye amekata. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunafanya ukaguzi wa tickets. Tunapojiridhisha, hatua ya pili inayofuata anapitisha tiketi yake katika zile mashine ili kwenda kwenye platform ya kupandia treni zetu. Kwa hiyo anatakiwa apitishe tiketi yake katika mashine kwa ajili ya ukaguzi na baadaye anaingia katika treni zetu. Lakini ndani ya treni zetu, shirika la Reli Tanzania tuna wakaguzi wa tickets. Kwa hiyo wanapita mara kwa mara kwa ajili ya ukaguzi huo wa tickets kwa abiria. Lakini tofauti na hivyo pia, wakati abiria anashuka kutoka kwenye treni, basi anapitisha tiketi yake katika mashine kwa ajili ya ukaguzi. Na unaweza kujiuliza kwa nini ni lazima apitishe tiketi yake katika mashine? Kwa lengo kuwapata kwanza wale wahalifu ambao mtu anaweza labda akapitiliza kituo, labda anatakiwa ashuke Pugu, lakini amekuja kushuka kilomita 0 ambako ni Dar es Salaam station. Kwa hiyo ile mifumo ya ile mashine yetu pale itapiga makelele kama vile itapiga alarm kwa lengo la kuonesha kama hapa pana tatizo. Kwa hiyo hatua inayofuata, wale wakaguzi wa tickets waliopo pembeni basi watamsogelea abiria huyo, watamchukua kwa ajili ya mahojiano, na endapo atakapokutwa na hatia yoyote ya uhalifu, basi hatua kali za kisheria zinafuatwa. Kwa hiyo mpaka sasa shirika la Reli Tanzania ndio baadhi ya hatua mbalimbali tumezifanya kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Lakini pia kuna changamoto nyingine imejitokeza hivi karibuni. Kuna baadhi ya abiria pia walikuwa na tabia ya kukata tiketi nyingi. Yaani anaweza akakata labda tiketi 10 mtu mmoja. Wenyewe wanajua wanafanya nini, lakini huwa ilikuwa hivyo kwa hizi siku za karibuni. Lakini shirika la Reli Tanzania tuliweza kulidhibiti hilo. Tuliweza kulidhibiti hilo na wahalifu waliofanya hivyo vitendo wameweza kukamatwa, kwa sababu shirika la Reli Tanzania tuna vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya shirika, tunashirikiana nao katika kufanya kazi. Kwa hiyo waliweza kukamatwa na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari hatua za kisheria zinafuatwa kwa sababu wameweza kufikishwa mahakamani. Lakini kwa upande wa shirika la Reli Tanzania, katika kuendelea kujiimarisha na ukaguzi wa tiketi zetu na kuhakikisha mali ya umma haipotei, Basi Shirika la Reli Tanzania tunaendelea kufanya ukaguzi wa vitambulisho pamoja na tiketi ya abiria kuhakikisha jina lililopo kwenye kitambulisho na sura ya abiria ndiyo yeye, lakini pia na tiketi yetu ambayo tumemuuzia kuhakikisha ina jina halisi la yule abiria. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa lengo la kuhakikisha mali ya umma haipotei. Na Shirika la Reli Tanzania tunaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa abiria wetu, elimu mbalimbali kwa Watanzania, kueleza kama hii treni ni mali ya Watanzania. Reli imejengwa na fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli yetu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ataenda kinyume na ulinzi wa miundombinu ya reli, basi hatua kali za kisheria zinafuatwa kuhakikisha mali ya umma haipotei. Lakini pia ningependa tu niwakumbushe wateja wetu kama teknolojia hii ya kutoa huduma kwa kutumia treni ya mwendo kasi ni teknolojia mpya. Kwa hiyo Shirika la Reli Tanzania tunaendelea kwanza kubaini changamoto mbalimbali ambazo zinazojitokeza, lakini pili kuzifanyia kazi na kuziboresha, kuhakikisha ile fedha iliyowekezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaleta tija na ufanisi kwa taifa letu. Kwa hiyo zaidi tu tunaendelea kuwaomba abiria wetu waendelee kuwa waadilifu, kwa sababu lengo la mradi huu ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anafaidika na mradi huu. Kila mwananchi wa Tanzania anafurahia huduma hizi za treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo chochote kile kibaya kikitokea, shughuli yoyote ya uhalifu ikifanyika, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa kama zile ambazo tayari zimeshafanywa kwa baadhi ya abiria wengine. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwashawishi wateja wetu waendelee kutumia huduma hizi za treni ya mwendo kasi zinazotumia nishati ya umeme, kwa sababu huduma zetu ni usafiri wa gharama nafuu, naweza nikasema, lakini pia unasafiri kwa haraka, lakini pia treni zetu zinakufanya uweze kuwahi kule unakoelekea na kuhakikisha kile unachokifanya kinaendelea kuwa na thamani kwa sababu ya kuokoa ule muda, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma hapo zamani tulikuwa tunatumia masaa mpaka 8 kutoka Dar mpaka Dodoma, lakini sasa hivi tunatumia masaa 3 tu. Kwa hiyo abiria wetu anaweza kutumia ule muda mwingine ambao zamani tulikuwa tukiupoteza kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato na kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tu napenda kusisitiza abiria wetu tuendelee kuwa waadilifu, kwa sababu hii ni mali ya Watanzania. Reli pamoja na miundombinu ya reli imenunuliwa na imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Na niwahakikishie tu, endapo yeyote akikiuka na atakapokamatwa na Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vya usalama, basi hatua kali za kisheria zinafuatwa. Asanteni sana.
Reli yetu kwa maendeleo.